Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Mwonekano wa Zuchu umeibua maswali mengi sana kwa mashabiki. Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake. Tuna maoni mengi sana mashabiki hawa, tunaweza kusema kwamba ni wale ambao wanamchukia Zuhura. Mwonekano huo nafikiri unaendelea kuutazama hapo kwenye video hiyo ambayo inamwonyesha Zuchu akipokea shukrani za pongezi za dhati kutoka kwa mbunge wa jimbo la Pangani Tanga, Mheshimiwa Juma Awesu Juma Awesu kwa kushiriki vyema na kikamilifu kwenye mkesha wa Mwenge wa Uhuru uliofanyika tarehe 16 mwezi wa 4 2024 wilayani Pangani Tanga. Nadhani Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao walishiriki kikamilifu, waliutangaza utalii wa Pangani, lakini pia walipiga bonge ya show. Wananchi wa Pangani walienjoy kweli kweli. Kwa hiyo mheshimiwa akaona isiwe kesi, hebu acha niwapongeze vijana wangu hawa kwa hiki ambacho wamekifanya. Wamenisapoti na wameshiriki kikamilifu kuwafurahisha wananchi wangu. Sasa mwonekano huo ambao wamemkuta nao Zuhura usiku huu baada ya mheshimiwa kuleta zawadi nyumbani kwa Diamond Platnumz na Zuchu akiwa pamoja na Diamond Platnumz, kama unavyoendelea kutazama hapo akipokea zawadi hiyo. Mashabiki mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba kwani huyu ndo Zuchu wetu au mbona yuko hivyo jamani? Mpaka kakaangu naona kama vile anaona aibu, kwani huyu ndo Zuhura wetu jamani? Mwonekano ambao wanamwona nao Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui nacheka nini, ila Zuchu sijui anafanya mazoezi ya six pack. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba itakuwa mpiga picha amekaa engo mbaya. Unaambiwa kwamba itakuwa mpiga picha amekaa engo mbaya. Lakini mapenzi kulaaniwa mji bahati uzuri peleka TikTok. Lakini huyu hapa kaeka emoji za makopakopa akasema kwamba nawapenda Mondi na Zuchu, lakini mbona kama bondia Zuhura haeleweki, shape lake halieleweki, nini kama shapeless. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange alisema Zuchu alivyokuwa India alikuwa tomboy. Je, ina ukweli wowote? Na anakuambia kwamba Mange Kimambi alisema Zuhura alivyokuwa India alikuwa ni tomboy. Je, ina ukweli wowote? Ukimtazama hapo Zuhura. Lakini acha unafiki wewe mwehu, lakini Zuchu amenenepa nyie. Kuna age ikifika mwili unaweza unauona unakuja tu, lakini kama beki tatu jamani, huyu demu live ni mzuri, haki ya Mungu mimi nawaambia, lakini amekaa kama mfanyakazi wetu jamani. Lakini huyu anapiga chuma haiwezekani, lakini mkono mashallah, lakini inaonekana mpiga picha alikaa sehemu mbaya. Lakini huyu hapa akaja akasema Zuchu wa Beiche amenenepa mikono vizuri ama ni macho yangu hayaoni vizuri? Amenenepa mikono au ni macho yangu hayaoni vizuri? Ila Diamond kwa huyu dem kapigwa jamani. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Dem kama TV yangu, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa Diamond Platnumz kwa huyu mrembo Zuhura umepigwa. Lakini nawapenda sana Zuchu na Simba, Mungu wabebeshe ili waweze kuoana, lakini wivu tu unawasumbua nyinyi. Kwani tatizo ni nini hapo? Mbona mnakosoa kila kitu anachokifanya Zuhura? Lakini Zuchu kibonge, sema tu ataki mwili na kinenepa tutamkimbia. Unaambiwa Zuhura ni kibonge, sema yeye hataki mwili, akinenepa tutamkimbia. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza juu ya mwonekano wa Zuhura. Mwonekano huu umewachanganya watu wengi, wanajiuliza huyu kweli ni Zuchu wetu au ni nani huyu jamani? Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.